Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza tu funguo tatu za baraka. Funguo tatu za baraka. Funguo tatu za baraka. Unaweza kaandika tu funguo tatu za baraka. Ziko funguo nyingi sana, lakini tutazungumzia funguo tatu za baraka. Yako maeneo matatu ambayo tukikaa vizuri tutamwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, baraka ni kuongezewa. Baraka sio fedha tu. Tunaona kina Ibrahim walikuwa na baraka nyingi za mifugo, walikuwa na mifugo mingi. Manake walizidishiwa. Walitembea vizuri na Mungu, lakini tunaona baraka zao jinsi zilivyokuwa. Ukiangalia Ayubu naye jinsi alivyokuwa na mali nyingi, lakini walitembea vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyosema, baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka kutoka kwa Mungu, baraka kutoka kwa wazazi na baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu. Vile vile katika maeneo haya matatu mtu anaweza asipate baraka akapata kinyume chake. Anaweza akapata laana kutoka kwa Mungu, kutoka kwa wazazi au kutoka kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo maeneo hayo yote yanapitisha baraka, lakini pia vile vile unaweza ukajikuta umeangukia kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaanza na baraka kutoka kwa Mungu. Ziko baraka nyingi sana tunazoweza kuzipata kutoka kwa Mungu mwenyewe, ambazo ziko kanuni ambazo tunatakiwa kuzifuata, na baada ya kuzifuata tunaweza tukapata zile baraka ambazo Mungu ametuahidia. Namba moja, kuna baraka kubwa katika kumtii Mungu. Kumtii Mungu kunaleta baraka. Unaweza kaandika kumtii Mungu kunaleta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kumtii Mungu kunaleta baraka. Hapo tutakuwa na andiko moja ambalo tutasoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kama kuna mtu anaweza kasoma haraka, karibu. Na kutunza na kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 3 anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kufanya na kutembea katika njia zake. Mstari wa 10 anasema mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Mstari wa 11 anasema Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa.
Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubarikia kazi ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Anasema utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na nikuagizayo hivi leo, na kuangalia na kuyafanya, msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo. Anasema kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, na kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunaona kwamba anazungumza, anasema, anazungumzia kwa habari ya utii. Vile tunavyosikia neno la Mungu, je, tunachukua hatua gani ya kuonesha mabadiliko ya kulifuata neno? Kwa hiyo pale tunapotii sauti ya Mungu, tunapoamua kushika maneno ya Mungu na kuyatendea kazi, ndipo tutakapoona baraka hizi zote zinatujilia. Anasema mpaka anazungumza, anasema utakopesha mataifa mengi wala hutakopa wewe. Lakini leo hii tumekuwa tukienda kukopa, umeokoka unaenda kukopa kwa mangi ambaye hamjui Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukopa kwenye maduka ya watu ambao hawajawahi kuingia hata kanisani, wanaabudu miungu yao. Lakini tuliahidiwa kwamba utakopesha mataifa mengi wala hutakopa wewe. Lakini kuna mahali ambako tumeziacha baraka zetu, tumeuza baraka zetu. Watu wasiomjua Mungu wanajua kuiendea miungu yao, wanajua namna ya kuiendea miungu yao. Wakishapewa kanuni, wakishapewa masharti, wanayashika, wanafuata maagizo na wanafanikiwa kweli, kwa sababu shetani haoni hatari kumbariki mtu yule ambaye amekubali tu kumsujudia. Kama vile tunavyoona alienda kumjaribu Kristo, anamwambia kwamba ukinisujudia kidogo tu nitakupa miliki ya ulimwengu wote. Kwa hiyo manake mtu hata akaenda kwa miungu, miungu itambariki, lakini kuna mambo, kuna gharama atailipia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapoenda kwa mganga wa kienyeji ni kweli atapata baraka, lakini katika upande wa pili ni baraka za kipepo. Lakini tofauti ya baraka zetu na baraka zao, Biblia inazungumza, inasema wazi kwamba baraka za Mungu hutajirisha wala haichanganyi huzuni nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka zetu tunapozipokea hazichanganyiki na huzuni. Tunaona wao wanapotaka kubarikiwa lazima wakatoe kafara. Anaenda anatoa kafara mtoto wake, anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kwenye huzuni kwamba amempoteza mtoto. Anaingia kwenye huzuni kwamba amempoteza mzazi wake, ametoa kafara kwa mzazi wake, amemuua mama yake au baba yake ili apate mafanikio. Lakini shetani kwamba mtu akikubali tu kumwabudu, akikubali tu kumsujudia, atampa vyote anavyovihitaji. Hata watoto, kuna watu ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwamba amechelewa kuzaa, amechelewa kupata mtoto, anaenda kwa mganga. Ni kweli wanaenda wanapata zile baraka za kipepo, lakini sio watoto halisi, ni viumbe wa kipepo ambao wanaenda wanatengenezwa ni majini anavaa sura. Kwa hiyo mtu anajua ni mtoto, lakini baadaye anakuja kushangaa mtoto alikuwa anaendelea vizuri, amemlea vizuri, amemnyonyesha vizuri, hata shuleni akawa anasoma vizuri, akawa ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa, lakini baadaye ndo hawa ambao tunasikia waimba singeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hawakuwa watoto wa kawaida. Ndo unakuta watu ambao wanafanya mambo ya ajabu katika ulimwengu huu. Unakuta mtoto anakuwa katili kupita kawaida, anaweza kachinja mtu, anaweza kafanya kitu hiki na hiki, kumbe ni wale viumbe wa kipepo ambao wamepitishwa, wamevaa mwili, wameenda wamevaa mwili kwa mtu yule ambaye alienda kwa mganga ili apate mtoto. Wanaenda na vaa mwili, wakishavaa mwili wanatoka, wakishatoka wale ni viumbe sio wa kawaida. Kwa hiyo unakuta wale viumbe baadaye madhara yatakuja kuonekana baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuta sasa ndo anakuwa jambazi, anakuwa mkatili, anaweza kabaka, anaweza kakata mtu shingo asione, anakuwa teja, wengine mashoga, wengine sijui nini. Kwa hiyo kuna uchafu wa kila rangi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matokeo kwamba watu wanawake, kwa sababu ya kuona kwamba Bwana amekawia kwa jibu, waliona kwamba waende waharakishe, lakini wamepata haraka yao, lakini imekuja kuleta madhara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio matokeo ya watu ambao leo hii watu wanajuta kwa sababu ya kile walichokifanya. Kwamba wakafikiri kwamba mganga anaweza akamsaidia, kumbe yule mganga yupo kwa ajili ya kutimiza mission ya ulimwengu wa giza, ufalme wa giza, anamsaidia kazi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kung'ang'ana na baraka za Bwana ambazo hazina majuto, ambazo hazichanganyiki na huzuni. Sisi baraka zetu unakuta ni baraka za furaha, hatutoi kafara. Bwana Yesu asifiwe. Hatutoi kafara, sisi tunatii neno la Mungu. Tukishatii kanuni za Mungu tunaona baraka. Amen. Kwa hiyo tukiitii sauti ya Mungu au kuitii sauti ya Mungu kunaleta baraka nyingi mno katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaposimama na neno la Mungu, tukamtii Mungu, tukasimama naye sawa sawa, baraka zitakuja automatically. Na hapa anasema kwamba baraka zenyewe ni ulinzi kwako. Anasema mstari wa 7, anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Anasema watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuitii sauti ya Mungu tu, hizi baraka zote zinakuja. Kwa hiyo hata adui akija kwako, atakuja kwa njia moja, lakini jinsi atakavyofurumushwa anaweza akatafuta njia ya kukimbilia akapitia hata kwenye dari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna baraka katika kumtii Mungu. Jambo la pili unaweza kaandika, kuna baraka katika kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu kunaleta baraka. Kumtegemea Mungu kunaleta baraka. Yeremia 17 kuanzia mstari wa 7 na wa 8 tutasoma hapo. Kumtegemea Mungu kunaleta baraka.
Mtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Ndio.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amen.
Amen.
Tunaona maandiko matakatifu yanasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uenezao mizizi yake, anasema karibu na mto. Anasema hautaona hofu wakati wa hali ujapo. Anasema bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka kubwa sana katika kumtegemea Mungu. Tunapomtegemea Mungu analeta baraka kwetu. Kuna wakati tunatoka kwenye kumtegemea Mungu, tunatumaini akili zetu wenyewe. Ndio maana tunakwama. Kuna wakati tukisha kwama sasa mambo yamekuwa mazito, ndio tunarudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatakiwa tumtegemee Bwana katika kila jambo. Tunapomtegemea Bwana tunajipatia baraka. Anasema hautaona hofu wakati wa hali ujapo, anasema bali jani lake litakuwa bichi. Anasema wala hautahangaika wakati wa uchache wa mvua. Maanake hata nchi ikabadilika ikawa haina fedha, lakini kwa watumishi wa Mungu fedha zitakuwepo. Wakati kuna vitu fulani vimepungua katika nchi yetu au kwa watu wasiomjua Mungu, lakini kwetu vinatakiwa viwepo tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna baraka kubwa sana katika kumtegemea Mungu. Jambo la tatu utaandika, kumtolea Mungu kunaleta baraka. Kumtolea Mungu kunaleta baraka.
Kumtolea Mungu kunaleta baraka. Unaweza kaandika tu Malaki 3:7 hadi 15. Malaki 3:7 hadi 15.
Kitabu cha Malaki kuanzia 7 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Amen.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Unaweza kaendelea 13.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa tuwasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywayo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao mpaka leo hii tupo kanisani lakini hatujui kwa habari ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ni yani, hapo ndipo Mungu anapolalamika sana, anasema mwanadamu anamwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba tumesababisha mpaka Mungu analalamika kiasi. Kumbe kuna mtu anaweza katoa zaka lakini hatoi zaka kamili, na kuna mtu ambaye hajui kabisa wala hatoi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa anazungumza wazi, anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande na kuyaacha maagizo yangu, anasema wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Mungu anauliza sasa, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mungu sasa anawajibu wanadamu, mmeniibia zaka na dhabihu. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Anasema anawapa funguo sasa. Kwa mstari wa 10 anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na anasema na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa ni nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba leo hii mpaka watu wanaogopa kuokoka.
Kwa sababu wakiangalia wanaona kama walokole hali zao ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambao hata ukimpelekea injili anasema kwamba mimi Bwana kuokoka mpaka nifanikiwe, mpaka nijenge nyumba kwanza, au mpaka nifanye hiki na hiki, mpaka niwe tajiri. Kwa nini? Anaogopa, anajua kwamba nikiingia kwa walokole nikaamua kuokoka nitakuwa maskini. Anajua yani anachokalili ni kwamba akiangalia mazingira wanaopitia watumishi wa Mungu, akiangalia anaona kabisa kama hapa kwa kweli naweza nikaokoka, lakini hali yangu itakuwa mbaya kiuchumi. Kwa hiyo mpaka anatafuta afanikiwe kwa njia zingine kwanza, alafu ndo aje aingie kwa Mungu. Kumbe sivyo. Ni kwamba kama kanisa tumeacha kanuni za Mungu. Tunaporudi kwenye kanuni za Mungu, Mungu anaachilia baraka. Mungu si dhalimu. Hajatuokoa tuteseke. Hajatuokoa tupate shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajatuokoa ili tuwe na mateso. Hajatuokoa ili tulale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mpaka Daudi kwenye nadhani Zaburi 73 anazungumza kwamba anasema kwamba miguu yangu ilikuwa karibu na kuteleza, anasema nilikuwa karibu na kupotoka. Anasema nilipoiangalia, anasema nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Anasema yani miguu yake, yani alikuwa karibu na kumwacha Bwana, alikuwa karibu kuteleza. Anasema alikuwa karibu na kupotoka kwa sababu aliangalia hali ya amani ya wasio haki. Yaani watu wasiomjua Mungu. Watu wasiomjua Mungu wanaendesha magari makubwa. Watu wasiomjua Mungu wanafanya vyote wanavyovitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa watumishi wa Mungu tumekuwa kama watu duni fulani hivi ambao hatuna uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya kujifunza haya ili kwamba tufahamu namna ya kutembea sawa sawa na yeye, ili kwamba tuweze kuziona baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alikuwa analalamika kwa habari ya zaka, lakini mstari wa 13 anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Bwana, lakini ninyi mwasema, anasema ninyi mwasema tumesema maneno gani juu yako? Tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mstari wa 14 anasema kwamba mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Kumtumikia Mungu hakuna faida. Anasema tumepata faida gani? Anasema kwa kuyashika maagizo yako na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli kabisa, kuna wakati kama mlokole anaweza kujikwaa akaanza kusema tangu nilipoanza kumtumikia Mungu nimeona mambo yangu yameanza kuwa magumu. Yameanza kuwa hayaendi. Mambo yangu nimekuwa sisogei hatua nyingine tangu nilipookoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu ambao wameokoka, lakini walipookoka wakachungulia gharama ya wokovu, wakaona kama wafanikiwe haraka, wakaamua kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno yetu yamekuwa magumu juu ya Mungu mpaka tunaona kama kumtumikia Mungu hakuna faida. Tunaona kama Mungu hizi ahadi alizotuahidia sisi ni kama muongo, ni kama hawezi kutimiza, lakini sivyo. Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Kila alichokiahidi ni kweli, kimehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka sana katika kumtolea Mungu na eneo la zaka. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Juzi kuna vijana wangu ambao huwa nawasiliana nao, niliwashuhudia akawa ameokoka yeye na mke wake. Nimekuwa nikiwasiliana naye mara kwa mara, nawafundisha vitu kadha wa kadha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Sasa miezi mingi kidogo imepita, alikuwa anafanya kazi, alikuwa analipwa vizuri, lakini amefanya kazi hajalipwa mshahara, yani amefanya kazi miezi miwili, amedai mshahara mpaka amechoka, halipi mshahara. Lakini kitu kinachomuuma zaidi ni kwamba yeye alienda pale alipofanya kazi akazoea ile kazi, akawa kama kiongozi, anakuja anawafundisha watu, akishawafundisha watu wanapandishwa cheo, alafu yeye anabaki nyuma. Kwa hiyo yeye ni mwalimu, anawafundisha watu, alafu akishawafundisha watu wenyewe wanasogezwa mbele, wanapewa vitengo Lakini yeye anabaki huko anasafa huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Hasa huyu kijana haya mambo yamemhuzunisha sana. Amekaa, wamepitia kipindi kigumu, hawana hela, na mke wake sasa hivi ni mjamzito. Hawana hela, wamepitia kipindi kigumu mpaka wakanipigia simu wananiomba niwaombee. Lakini mimi Mungu akasema na mimi kwa habari ya zaka, nikawa nimewambia tu hivi, mnafahamu kitu kinaitwa zaka? Wakasema hatufahamu kabisa, tufundishe. Nikawa nimewafundisha, nilipowafundisha kwa habari ya zaka, nikamwambia kwa hiyo mmemwibia Mungu na ndio maana hizi laana zote zinakuja juu yenu. Nikamwambia sasa, nikamwambia maombi tutakayofanya tutatubu kwa ajili ya wizi, mmemwibia Mungu. Tutatubia hii dhambi ya wizi, tutakapotubu tutadai sasa baraka zetu. Tutadai zile baraka zilizoibiwa. Tukawa tumeomba maombi, tumetubu, amezungushwa mshahara wake ni miezi mingi imepita halipwi. Lakini tumetubu tu tukaomba, nikaombea. Nilipoombea baada ya muda mfupi nikaendelea na shughuli zangu, nikaona kanipigia sana simu alafu sikupokea kwa sababu nilikuwa busy. Na kesho yake nikaona kanipigia tena sikupokea kwa sababu nilikuwa busy. Lakini baadaye nikamtafuta, nilivyoona nimepata utulivu nikapigia. Anasema mtumishi, tumetoka kuomba tu pale, nikapigiwa simu nifuate hela zangu. Kwa hiyo akapata mshahara wake. Alipopata mshahara wake akaniambia, mtumishi, nataka nikutumie na wewe, nikutumie kwenye namba hii. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi na namba moja tu. Akatuma, akanitumia na mimi, kwa hiyo na mimi nikapata kasehemu ka baraka zao walizobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo funguo kwamba walimuibia Mungu. Kwa tulipotubu tu ugomvi na Mungu kaondoka. Nikamwambia sasa huo mshahara uliopokea, nikamwambia tenga kabisa fungu la 10 uende. Nikamwambia Jumapili uende nalo kanisani. Nikamwambia na utakapoenda kanisani Jumatatu utaitwa kazini. Nikamwambia nenda kanisani. Akaenda kuamini, ameshasimamishwa kazi siku nyingi. Siku nyingi hajaingia kazini mpaka amejikwaa. Lakini nimemwambia Jumatatu utaenda kazini. Nikamwambia Jumapili nenda kaabudu, lakini Jumatatu utaenda kazini. Sasa kitu cha ajabu ambacho mimi nilitamka neno la kinabii tu, nikatamka tu kwa mamlaka, lakini nikawa nimemwacha. Baada ya muda mfupi, ile Jumatatu niko na shughuli zangu, akanipigia simu akaniambia, mtumishi, nimeitwa kazini. Nikamwambia asante Mungu. Nikamwambia basi tumshukuru Mungu. Tukamshukuru Mungu pamoja. Kwa hiyo mpaka leo hii anaendelea na kazi vizuri kabisa. Lakini chanzo ni kwamba alimuibia Mungu, walimuibia Mungu. Kwa hiyo alipotubu tu ugomvi na Mungu ukaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ugomvi mkubwa kati ya Mungu na mwanadamu ni dhambi tu. Kwa hiyo ule ugomvi ulipoondoka, hata baraka zao wameanza kuziona. Sasa hivi nakwambia akitaka kwenda kazini, mtumishi, nataka niende kazini, naomba niombee. Naomba naye. Mtumishi, ndo narudi. Narudi ila Jumapili naenda tena. Naona kama siku ya leo tena kanikusanyia na vijana wake wote wanaofanya nao kazi. Mtumishi, naomba tuombee na hao vijana wangu tunaenda kazini leo. Nikamwambia basi acha niwaombee. Nikawaombea wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chanzo ni kwamba walimuibia Mungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hayaendi kwa sababu tunamuibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu kwa kutokupambanua, kwa mfano, kuna watu kwa kulingana na hali zao za kiroho hawana ufahamu juu ya hicho kitu, lakini ndio huwa wanajikuta wamemkosea Mungu kwenye eneo hilo. Na kuna kijana wangu mmoja niliwahi kumfundisha kwenye eneo la zaka, alikuwa anapitia kipindi kigumu sana. Nikamfundisha kwenye eneo la zaka, nikamfundisha, milango ikafunguka vizuri. Sasa na nikawa nimemfundisha na somo la utoaji tu, akaenda akamkuta mlemavu. Alipomkuta mlemavu kambariki, kampa sadaka. Alipompa sadaka sasa akaenda akapanda gari, alipopanda gari ile konda akasahau kumdai nauli. Sasa akaja kunishuhudia, ananiambia mtumishi, anasema Jumapili nataka nikatoe ushuhuda pale kanisani. Nikamwambia ehe. Nikamwambia Mungu amekutendea nini? Akasema kwamba, anasema kweli lile somo lililonifundisha kwa kweli limenifungua sehemu kubwa sana. Anasema yani Mungu amenibariki kwenye kazi zangu, alafu nilienda nikampa maskini, nilipompa maskini, nilipompa tu, yani nilimpa 500, alafu konda akasahau kunidai nauli. Nikamwambia ndugu zangu, nikamwambia mtumishi, nikamwambia hiyo sio baraka ya Mungu. Nikamwambia na ni bora umeanzia kwangu, bora hujashuhudia madhabahuni. Nikamwambia ila nikamwambia kwa sababu ungeenda kushuhudia kule madhabahuni ungelikoroga. Nikawa nimemwambia tu.
Nikawa nimwambia kwamba konda anapofanya kazi kwenye daladala yuko kazini. Nikamwambia sawa sawa na unapoenda dukani, ukaenda dukani ukachukua bidhaa, yule mwenye duka akasahau kuchukua hela yake alafu ukaondoka. Nikamwambia hiyo sio baraka ya Mungu. Nikamwambia kwa hiyo, nikamwambia ulifanya makosa. Nikamwambia kwa sababu yule yuko kazini, kwa hiyo umemwibia. Nikamwambia na ni bora kabisa umeniambia mimi kuliko ungeenda kushuhudia madhabahuni. Kwa hiyo kuna watu kwa kutokupambanua, kutokujua zile hali zao za kiroho, wanajikuta wanaenda tofauti na kusudi la Mungu. Na jambo lingine kwenye eneo la zaka, zaka sio lazima uwe na mshahara tu nalipo kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kile kidogo unachopata, hata ukaenda ukalima majani tu ya mtu pale ukapata 5,000, kata 500 peleka kwa Bwana. Utaondoa ugomvi na Mungu. Mimi hapa hivi nilivyo naweza ukaona hivi, lakini silipi mshahara. Lakini chochote ninachokipata iwe ni 2,000 na kata 200 naweka. Yaani mpaka inapofika Jumapili unaweza kukuta nina 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Kwa hiyo unaweza kukuta Mungu anaendelea kutiririsha baraka kwa sababu anasema kwamba mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kwa hiyo unaweza kumruhusu yeye alaye kwa sababu ya kule kutokuleta zaka nyumbani mwa Bwana. Kuna kuleta zaka lakini hujaleta zaka kamili. Na kuna kutokutoa kabisa. Hizo zote zinasababisha laana, na ndio maana hapa anasema leteni zaka kamili. Kuna mtu anaweza akapata milioni akapeleka 5,000. Ni makosa kabisa kwa Mungu, bado amemwibia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini, hata kama umepata 2,000, hata kama unauza pipi zile ukapata faida 1,000, kata ile shilingi 100. Endelea kulimbikiza tu, endelea kulimbikiza. Na ni bora hata utoe shilingi 100 hiyo upeleke hiyo hiyo 100 upeleke madhabahuni. Utakuwa umeondoa ugomvi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko usitoe kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanalinganisha viwango kwamba akiangalia nimepata 5,000 hii siwezi kutoa zaka. Au nimepata 2,000 kwamba siwezi kutoa zaka. Kumbe tayari Mungu sana kaa pembeni kwa sababu yeye ndio anayemkemea yeye alaye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta magonjwa yanakuja bila sababu yoyote. Ile hela yako ambayo ulikuwa umewekeza akiba inaenda kutibia. Bwana Yesu asifiwe. Ile hela yako inaenda kutibia magonjwa. Kuna wakati unaweza kukuta unakuwa mhitaji tu mara kwa sababu tayari yule alaye hakemewi. Kwa unaweza kukuta hata nani umetoka hapo umenunua gesi yako, lakini kwa sababu yule alaye hajakemewa, unakuja ibadani hapo unarudi unakuta gesi yako imevuja yote. Unaenda kununua moja tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya kitolee zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wana magari lakini lile gari lake amenunua halina zaka, na ndio maana unakuta linagongwa gongwa tu unakuta gari lina manundu kila mahali linagongwa. Kwa hiyo hata kiatu chako kinatakiwa kiwe na zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akapata mshahara akapata hela akasema hii naenda kununua kiatu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajidanganya kwamba unaweza kununua kiatu ndio hujatolea zaka, kile kiatu kavaa siku tatu kikabanduka soli. Mungu hajamkemea yule alaye. Yaani Mungu anakuacha tu pambane mwenyewe, anakaa pembeni. Anakuangalia tu, mwanangu nirudie mimi na mimi nitakurudia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kanunua shati 30,000 au shati 15,000 lakini ile shati halina zaka. Bwana Yesu asifiwe. Anapita mahali kuna yale mamiba. Kuna yale mamiba fulani yale yanafanya hivi. Anapita mara inalaluka lote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kumtolea Mungu zaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, yaani ni muhimu sana kumtolea Mungu zaka. Mpaka Mungu analalamika, manake mwanadamu amekuwa mwizi. Tumekuwa tukimwibia Mungu. Yaani hata kama umepata 2,000, hiyo 200 sio ya kwako. 200 ni ya Mungu. Kwa hiyo ni heri tu ukaenda ukatoa hiyo hiyo 200 kama imeshindikana kabisa kuiongeza. Mimi nilikuwa na kawaida Kwamba nikiona kabisa imeshindikana kuiongeza, labda nimepata zaka ya wiki nzima 200 tu. Nikiona imeshindikana kabisa kuiongeza, nilikuwa nachukua tu hata 500 naongezea na kasehemu, au kama niko vizuri naweza kaongezea hata 1000. Bora nizidishe kwa Mungu kuliko nipunguze. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna kipindi ambacho nilikuwa nimepitia kipindi kigumu, nilikuwa na hela, ile hela nikaitumia yote ikaisha, imeisha ikabaki zaka tu. Alafu sina chakula ndani, kila kitu. Yaani mpaka nimeondoka nimeenda kanisani sijanywa chai, naondoka yani naumwa njaa hapo. Nimeenda kanisani hivyo hivyo, na ibada ya pale ilikuwa inachelewa kuisha, inaisha saa 8, lakini pale tukianza na vikao mpaka saa 10 unaweza kukuta. Lakini pale njaa inaniuma, lakini nikaenda nikamtolea Mungu zaka hivyo hivyo. Nikasema kuliko niwe na ugomvi na Mungu, acha nitoe. Nikashangaa wakati narudi kanisani, kuna mama mmoja ambaye nilikuwa namdai hela yangu, ambaye nilimdai mpaka nikachoka. Nikamwambia mama, unavyoniona hivi, nilivyokudai wewe, nilivyozunguka hivi. Nikamwambia inatosha, hautaniona na kudai tena. Nikamwambia nimekuacha. Nikamwambia ukijisikia kunipa utanipa, lakini ukijisikia kubaki nayo haina shida pia. Hasa siku ile nina njaa, sielewi nyumbani, yaani narudi nyumbani na buruza miguu, sielewi chochote. Kwa hiyo nafika mahali nikasikia yule mama ananiita, "Wewe kaka, mtumishi." Ananiita. Wakati ameniita nikaitika, baadaye ananiambia, "Shika hela yako bwana." Akanipa. Kwa hiyo na siku yangu ikakaa vizuri siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama umebanwa vipi, hela ya Mungu, zaka ya Mungu usiitumie. Usiitumie. Utasababisha ugomvi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye eneo la zaka tusimame vizuri. Utaona baraka zako nyingi. Mungu anavyotoa ahadi anasema muone, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbingu na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Lakini tunaona kwamba kuna magepu mengi tu. Tuna magepu mengi tu. Maanake baraka zetu hazijashiba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kwenye eneo la zaka. Kwa hiyo kama haufahamu eneo la zaka, unaweza kumuona hata mchungaji, mwambie mchungaji, naomba nifahamishe eneo la zaka. Kwa hiyo ni muhimu sana utoe zaka kamili nyumbani mwa Bwana ili kuondoa ugomvi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kwa wafanyabiashara, ni muhimu sana. Hata kama unauza matunda, una mti wako wa matunda, na kuna mtumishi mmoja alinifurahisha kweli, nilisikia ushuhuda wake kwamba yeye hata machungwa alipanda miti mingi pale nyumbani kwake, ana machungwa na maembe. Kwa hiyo alikuwa anafanya hivi, akishaangua anachukua machungwa, kama amepata machungwa labda 100, anakata, yani anakata, anagawanya fungu la 10. Amepata labda machungwa 10, anaweka moja la Mungu, alafu mengine anaweka ya kwake. Kwa hiyo alikuwa anatenganisha zaka mpaka kwenye matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwenye eneo la zaka. Tunamwibia Mungu. Tunamwibia Mungu. Natamani Jumapili natokea Jumapili, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akapita wiki nzima hajapata 5,000. Natamani Jumapili, yani wote tunatoka hapa mbele kuja kuombewa baraka ya zaka. Yani tumetoa zaka wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao unaweza kukuta anafahamu kwamba labda zaka nikiwa na mshahara tu nalipo 100,000, 200,000. Maandiko matakatifu yanasema aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu hata katika makubwa pia. Maanake uaminifu unaanza katika kidogo. Kwa hiyo kama hauwezi kutoa zaka kwenye 1,000 yako, usifikiri kwamba ukipata 100,000 utatoa 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu unaanzia katika mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Nitahama eneo hilo. Jambo lingine, mtu aliyebarikiwa na Mungu hawezi kulaaniwa wala haiwezekani kumlaani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyebarikiwa na Mungu hawezi kulaaniwa wala haiwezekani kumlaani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyebarikiwa na Mungu au aliyebarikiwa na Mungu Hawezi kulaaniwa wala haiwezekani kumlaani. Mtu aliyebarikiwa na Mungu hawezi kulaaniwa wala haiwezekani kumlaani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaangalia kisa cha kina Balaam na Balak, Hesabu 22, tutaanzia mstari wa 9 hadi wa 12. Kama kuna mtu anaweza kasoma, anaweza katusomea tu hapo. Hesabu 22 mstari wa 9 hadi wa 12. Hesabu 22 mstari wa 9 hadi wa 12.
Mungu akamjia Balaamu akisema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja na wewe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu, amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo nilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Amen. Asema wala usiwalaani watu hawa maana wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukiwa umebarikiwa na Mungu, hata waje magwiji wanasema magwiji wale wachawi wa viwango yani hawataweza kukulaani hata wafanye nini. Ni kama wanapiga konzi kinyago, wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa wala haiwezekani kumlaani. Baraka ni ulinzi kwa mtu. Anasema usiwalaani watu hawa maana wamebarikiwa. Tunaona kisa cha Balaam na Balaki kwamba wale wana wa Israeli anasema kwamba maana wanaifunikiza nchi. Manake ni sawa na kwamba wachawi kama wameingiliwa, kwamba walokole wameingia, wamevamia mji. Kwa hiyo sasa akawa anatafuta kila namna sasa ili washinde. Kila akiangalia anaona wana nguvu sana. Wana nguvu, akashindwa. Sasa akawa anatafuta namna ya kuwalaani, lakini haikuwezekana kuwalaani. Ukifuatilia huko mbele unaambiwa kwamba nani, Biblia inasema kwamba badala ya kuwalaani, badala yake walikuwa wanabarikiwa tu. Sawa na kuna ushuhuda wa mtumishi mmoja ambaye ni rafiki yangu, ambayo kuna mchawi mmoja alienda akapiga ndumba, akawaloga kweli kweli, alafu akafikiri kwamba kesho ataamka wagonjwa, yani ataamka wawezi wote nyumba nzima. Lakini badala yake akakuta wameshika majembe wanaelekea shambani. Hakuamini macho yake. Hakuamini macho yake. Akakuta wale watu, akaangalia siku ya kwanza, anaanza mbona watu wana nguvu kabisa na nimewaloga vizuri. Akakuta na siku ya pili wanaendelea vizuri. Na siku ya tatu wanaendelea vizuri. Akasema mbona uvumilivu kamshinda, akaenda kuwasalimia. Vipi jamani hapa? Kwema, kwema kabisa. Kwema kabisa. Na fulani kwema kabisa. Yaani anatafuta mpaka ushahidi. Yaani anatafuta kwamba, yani anatafuta tu, yani akague wote kwamba na watoto kwema, na fulani kwema, na fulani kwema kabisa, kwema kabisa. Kwa hiyo akaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umekaa sawa sawa na Mungu, mchawi akija kwako anajisumbua. Mchawi akikulaani anajisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye amebarikiwa na Mungu haiwezekani kumlaani wala hawezi kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi nitapita kwenye kipengele kingine, baraka kutoka kwa wazazi. Kama nilivyosema, baraka ni kuongezewa au kuzidishiwa. Kwa hiyo kuna baraka pia, vile vile kuna baraka kutoka kwa wazazi. Kuna baraka kutoka kwa wazazi. Baraka kutoka kwa wazazi. Utaandika tu Kuwaheshimu wazazi kunaleta baraka. Kuwaheshimu wazazi kunaleta baraka. Lakini ukiangalia hiyo ndio amri ambayo imebeba ahadi. Tunaona kwamba ni amri yenye ahadi kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuongezeka. Kumbe kinyume chake ni kwamba siku za mtu zinaweza zikapungua kwa kutokuheshimu wazazi wake. Kwa hiyo unaweza kukuta leo hii mtu ameokoka lakini bado anashindana na wazazi wake. Bado anashindana na wazazi wake, hana heshima kwa wazazi wake. Kwa hiyo kuna baraka katika kuwaheshimu wazazi. Tunaweza kuandika Kutoka 20:12, tunaweza kusoma Kutoka 20:12, Kumbukumbu la Torati 5:16. Ngoja tuiandike kwanza hiyo mistari alafu tutasoma. Kutoka 20:12, Kumbukumbu la Torati 5:16, Mathayo 15:4 hadi 6, 4-6, alafu Marko 7:10. Marko 7:10 na Efeso 6:2. Alafu utaandika Mithali 23:22. Alafu utaandika Walawi 19:32 na utamalizia Mithali 23:25. Mithali 23:25. Kuna mtu nimemwacha hapo, nirudie? Nirudie. Amina, nimesema Kutoka 20:12, Kumbukumbu la Torati 5:16, Mathayo 15:4-6, alafu Marko 7:10, Efeso 6:2, Mithali 23:22, Walawi 19:32 na mwisho Mithali 23:25. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nimemwacha tena, nirudie? Tuko pamoja wote. Amina. Kutoka, mtu anaweza kanisomea Kutoka hiyo, Kutoka 20:12. 20:12 inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen. Torati 5:16.
Inasema hivi, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ili upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Lakini tunaona kwamba baraka ya kwanza tunayoipata ni ya kuishi muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunapata siku nyingi za kuishi katika ulimwengu huu kwa sababu ya kuheshimu tu wazazi. Kwa hiyo hata kama baba ni mlevi, madamu amekulea, chukuliana naye. Bwana Yesu asifiwe. Usimjibu vibaya, usimseme vibaya. Madamu amekulea, madamu hayuko kinyume na wewe, madamu amekubali uokoke, madamu hajakupinga katika wokovu wako, japo wako wazazi ambao unaweza kukuta anaabudu miungu, anaweza kukuchukia yeye mwenyewe kwa sababu ya miungu yake, kwa sababu wewe umeokoka. Lakini sio wewe umchukie, wewe endelea kumpenda, endelea kumheshimu na kumthamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna baraka katika kuheshimu wazazi, lakini pia anasema upate kufanikiwa.
Kufanikiwa. Anasema upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Maana hata mafanikio pia wazazi wanaweza wakasababisha ukafanikiwa na wazazi wanaweza kusababisha usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tunavyoangalia mambo ya rohoni pia kuna vizazi ambavyo wanaweza kawa waliingia maagano na kuzimu ambayo yanaweza kusababisha laana mpaka kwako leo hii umeokoka. Vile vile na mambo ya rohoni kwamba tunayarithi, unaweza kukuta kama mababu walikuwa wacha Mungu, kile vile vile kile kitu ambacho walikuwa nacho kitakuja kuingia kwako, utakirithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi wana sehemu kubwa ya kukufanya ukafanikiwa, na ndio maana kuna vijana ambao wakorofi kwa wazazi wao, unakuta anampiga mzazi wake, unakuta mzazi anamtishia kumlaani, nitakulaani. Kwa hiyo liko ndani ya uwezo wake, inawezekana kabisa kumlaani. Kwa hiyo ni kukaa vizuri na wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 15:4 na 6.
Mathayo 15:4 na 6. Kwa kuwa Mungu alisema, heshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ya maandiko mengine utasoma.